Najua wadau mbalimbali wanaoifuatilia Dream Online TV, yaweze kuwa ni wa Simba, ni wa Yanga, ni wa Azam, lakini ni mdau yoyote wa soka hapa nchini Tanzania. Basi hapo inaweza ikawa ni habari ambayo inaweza ikakushtua sana, lakini watakaoshtuka basi wanaweza kuwa ni mashabiki wa Yanga. Kwa nini? Lakini hichi ambacho nitakiongea ndicho ambacho kilivyo, kwamba wakala wa kocha mkuu wa Yanga, kocha mkuu wa Yanga namzungumzia Nabi, alipeleka jina la kocha huyo kwa mabosi wa Simba ili kumtafutia kazi mpya. Za ndani kabisa zinasema kuwa wakala huyo alilipeleka jina la Nabi kwa vigogo wa Msimbazi baada ya awali klabu hiyo kuchomoa kumchukua ilipokuwa ikisaka kocha kwa kuziba nafasi ya Sven Vandenbroeck, ambapo kabla ya kutua Pablo aliyekuwa ametangaza kuachia ngazi siku chache baada ya kuifikisha timu hiyo makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ambao umepita. Lakini taarifa hizo zinasema Simba ilimkataa Nabi na kumchukua Didier Gomes da Rosa aliyekuwa amepishana na Nabi ndani ya Al Merrikh ya Sudani. Gomes aliyejiondoa Al Merrikh alipotinga makundi na nafasi yake kuchukuliwa na Nabi ambaye alikaa kwa muda mchache kabla ya kufurushwa baada ya kuboronga makundi ikiwemo kutoka suluhu na Simba mjini Khartoum katika mechi zao za makundi msimu huo. Kwa hivyo hii habari basi ndio ikufikie. Kwa hivyo huyu kocha kama angehitajika kutumika na Simba angekwisha kutumika, lakini ndio hivyo jina lake liweza kukata. Lakini kwa mara nyingine tena kwa kipindi hichi hapa ambacho ameweza kuondoka Pablo, unaambiwa basi tayari basi wakala wa kocha huyu hapa na yeye amelichukua jina la Nabi kama lilivyo na ameweza kulipeleka kule kwa mabosi wa Msimbazi kuweza kutafuta kibarua kipya. Hatujui ndani ya chini ya carpet kuna nini ama nyuma ya pazia kuna nini kule ndani ya klabu ya Yanga. Kwa nini mpaka wakala amefikia katika hatua hiyo? Inawezekana kocha huyo naye anataka kufungasha virago vyake. Basi endelea kutufuatilia, sisi tunakupa za moto kabisa kabla hazijachuja sehemu yoyote ama mahali popote pale. Basi msishangae mkasikia Nabi anatangaza kunako kikosi cha Msimbazi. Za kwetu tetesi, habari kamili zitakufuatia. Rehema Kavishe ndo langu jina.